Vile vile kufunga katika haya masiku tisa, kufunga katika haya masiku tisa. Wamezozana watu katika haya masiku tisa. Je, mtu anaweza kuyafunga yote au hawezi kuyafunga yote? Lakini aqrabu ila sawab, jambo ambalo lipo karibu zaidi na usawa, kwamba mtu anaweza kuyafunga haya masiku tisa yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hadithi ya Mtume, ma min ayyam al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo matendo mema yanapendeza zaidi kwa Allah kuliko masiku haya. Na kufunga ni katika nini? Ni katika matendo mema. Ndio maana ahlul ilm wanasema kama mtu ataweka nadhiri ya kufunga katika masiku haya tisa, basi hiyo nadhiri inabidi aitekeleze. Kwa nini? Kwa sababu ni katika wema, na nadhiri haiwezi kutekelezwa katika nini? Katika maasi. Kwa hiyo yule ambaye atakayefunga masiku haya matisa haambui kafanya jambo la uzushi au kafanya jambo lilokuwa baya, kwa sababu inaingia katika ujumla wa yale maneno ya Mtume, kwa sababu funga ni katika matendo mema. Bali vile vile kuna hadithi ambayo amepokea al-Imam Abu Daud, amesahihisha Sheikh al-Albani, hadithi ya mmoja katika wakezi wa Mtume ambao ni Ummu Salama. Anasema Ummu Salama, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasumu 9 Dhulhijja, Mtume alikuwa akifunga 9 hizi za Dhul-Hijja. Ni hadithi ambayo Sheikh al-Albani amesahihisha, kadhalika imekuja katika Sunan an-Nasai. Kwa hiyo kufunga katika haya nafikiria hayahitaji mizozo kama ambao wengi wanaweka mizozo. Na almuhimu, ikiwa tunasema hadithi ya Hafsa haijathibiti, ambao Hafsa anasema Mtume sasa hakuacha mambo manne, katika hayo siyamul ashr, kufunga haya ya masiku 10. Baadhi ya ahlul ilmi wanaidhofisha, na aqrabu lasawabu hadithi ni dhaifu kutokana na dhawabiti na kanuni za kihadithi, lakini ipo hadithi nyingine ambazo zinaunga mkono. Miongoni mwa hiyo ni ile hadithi ambayo Mtume anasema hakuna katika masiku ambayo matendo mema yanapendeza zaidi, ambayo unafunga ni katika matendo mema. Kadhalika hadithi hii ambayo tumeisoma, hadithi ya Abu Daudi, hadithi ya Ummu Salama ambayo anasema Mtume sasa alikuwa akifunga katika haya masiku 9, na Sheikh Al-Albani ameisahihisha. Na katika matendo ambayo yanapatikana vile vile katika masiku haya ni ad-dua fi yaumi Arafa, kuomba dua katika siku ya Arafa ni katika matendo makubwa ambayo yanapatikana, na dua katika siku hii ni yenye kujibiwa. Kwa hiyo watu wawe makini na watumie hizi fursa. Hizi ni nafahatun rahmaniya, ni bonus za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo siku ya Arafa ni katika siku, katika nyakati ambazo dua zinajibiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameitoa al-Imam Malik, dhalika al-Imam al-Asbahani fi at-Targhib, Mtume sana sana anasema khairu dua yaumu Arafa, dua iliyokuwa bora ni ile dua ambayo itaombwa siku ya Arafa. Kwa hiyo watu wawe makini. Kadhalika imekuja hadithi afdalu duai yaumu Arafa, dua iliyokuwa bora ni ile dua ya siku ya Arafa. Kwa hiyo ni katika matendo ambayo yanapatikana katika masiku haya. Katika matendo ambayo yanapatikana vile vile katika masiku haya 10 ni at-tahlil yaumu Arafa, watu kusema la ilaha illa Allah katika siku ya Arafa imethibiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ipo katika Jami'u Tirmidhi, hadithi ya Ali radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu ma qultu ana, bora zaidi ya yale niliyoyasema mimi, wanabiyuna, na mitume, yani wanabiyuna min qabli, na mitume kabla yangu, bora ya yale maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema yeye na mitume kabla yake, ashiyata Arafa, mchana wa siku ya Arafa, ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hii ni maneno ambayo watu wanatakiwa wayakariri kariri katika siku ya Arafa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na siku ya Arafa katika fadhila zake vile vile zinazopatikana ni siku ambayo watu wengi wanaachwa huru na moto. Katika hadithi ya Aisha, Mtume swalla sallam anasema ma min ayamin au ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa, hakuna siku ambayo Allah anawaacha huru waja sana na moto kuliko siku ya Arafa. Kwa ni katika vile vile katika mambo ambayo matukufu yanayopatikana katika masiku haya. Katika yanayopatikana vile vile katika siku ya Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala anajifakharisha kwa malaika kutokana na viumbe vyake wale ambao wamesimama Katika vile viwanja vya Arafa wakifanya matendo ya haji. Allah anajifakharisha kwa wao. Hadithi ya Aisha ambayo tulioitaja katika kuendelea kwake inasema, wa innahu la yadnu, na hakika Allah anakaribia, kwa maana anateremka siku ya Arafa. Thumma yubahi bihimul malaika, kisha anajifakharisha kwa wale watu waliokuwa Arafa, anajifakharisha kwa malaika. Fayaqulu ma arada haula, anawaambia malaika hawa wanataka nini, wanakusudia nini hawa? Kwa maana ni katika kujifaharisha. Kadhalika katika yanayopatikana katika masiku haya ni vile vile takbira na dhikri katika masiku yote haya 10. Vile vile ni katika ibada ambazo zinapendezeshwa mtu kuleta takbira na dhikri katika masiku yote haya 10. Amepokea Ishaq ibn Rahuya rahimahullah kutoka kwa mafuqaha at-tabi'in, yani mafuqaha katika wale waliokuja baada ya masahaba ambao ni Sa'id ibn Jubair wa Mujahid wa ibn Abi Laila rahimallahu ajma'in, kwamba hawa wote walikuwa katika masiku haya 10 walikuwa wakileta adhkari hii, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kwa hii ni adhkari ambayo inapendezeshwa yakiingia tu masiku haya, yani yakiingia tu kuna takbira ambazo zinaitwa takbirul mutlaq, zile takbira ambazo zimeachiwa mtu adhkari hizi anazileta wakati wowote, ambao ni hizi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kadhalika inapofika siku ya Arafa asubuhi ndo zinaingia zile takbira ambazo zimedhibitiwa na nyakati, kila baada ya sala watu wanaleta takbira hii, inakuwa ni baada ya ile siku ya Arafa, asubuhi ya siku ya Arafa. Lakini inapoingia tu haya masiku, basi hii takbira inakuwa inaletwa. Imepokelewa vile vile Abdullah ibn Umar na Abu Huraira walikuwa wakenda sokoni, wakifika wanadhihirisha hii takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na watu sokoni na wao wanapaza sauti mpaka soko lote inakuwa linasikilikana takbira, kuonesha kwamba ni katika ibada ambazo zinatakikana kwa wingi. Ndio ile wayadhkuru ismallah fi ayamin ma'lumat, wataje jina la Allah katika haya masiku maalum ambayo ni masiku 10 ya Dhul-Hijja. Katika vile vile wanaopendezeshwa katika masiku haya at-tauba ila Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-ayyam, watu kutubia kwa Allah katika masiku haya, kwa sababu ni masiku bora kwa wale ambao, na hakuna mtu ambaye hana madhambi, kwa sababu kullu bani adam khata'un wa khairu khata'ina at-tawwabin. Kullu bani adam au kullu ibni adam, kila mwanadamu mtoto wa Adam ni khata'un. Yani watu wa balagha wanafahamu zaidi khata'un, sigha mubalagha, maki ni wenye kukosea sana. Kila mwanadamu anakosea sana, lakini Mtume anasema wa khairu alkhata'ina at-tawwabin, na wabora wa wale wenye kukosea ni wale ambao wanatubia kwa wingi. Kwa hiyo katika masiku haya vile vile watu wanatakiwa watumie fursa wakithirishe kuleta tauba kwa yale walioyafanya katika maasi, sababu ni katika masiku matukufu. Kadhalika katika yanayopatikana katika masiku haya kukithirisha kufanya matendo mema, kila tendo ambalo linajulikana kuwa jema, kutoa sadaka, kukagua wagonjwa, kadhalika kuwafanyia wema wazee wawili, kadhalika kuishi vizuri na majirani na mambo mengine ambayo yote yanaingia chini ya anwani kwamba haya ni mambo mema yanatakikana yakithirishwe katika masiku haya. Na katika vile vile yale yanayopatikana katika masiku haya ni kuchinja siku ya mwezi 10 ya Dhul-Hijja, wanatakikana watu wachinje sawa sawa, mahujaji wanachinja na wale waliokuwa hawapo katika haji pia na wao wanatakiwa wachinje. Mahujaji ambao wanachinja ni wale ambao wanafanya ima ni qarin au mutamatti, mtu ambaye anaambatanisha matendo ya hija na umra kwa pamoja, anatakikana kuchinja. Kadhalika mutamatti na yeye anatakikana kuchinja. Ama ambayo mufrid anayefanya matendo ya haji tu peke yake, yeye kwake kuchinja ni sunna, sio wajibu, lakini hawa wawili kwa wao ni sunna. Kwa katika matendo yanapatikana vile vile ni kuchinja. Na vile vile watu waliokuwa sio mahujaji siku ya Idi hii vile vile wanatakikana wachinje, ni ibada iliyokuwa kubwa. Umetofautiana watu wa fiqhi wa umma huu, yani fuqaha hadhihi al-umma. Je, kuchinja ni faradhi au kuchinja ni sunna? Wengi katika wanawachuoni wanasema kwamba kuchinja ni sunna muakkada, Ni sunna iliyotiliwa nguvu. Wengi, yani nakusudia madhehebu matatu yote wanasema hivyo kwamba ni sunna inatiliwa nguvu, yani Malikia, Shafiia na Hanabila, wote wanasema kwamba kuchinja ile siku ya Idi ni sunna iliyokokotezwa. Wengine katika wanachuoni hasa hasa Hanafia na wengine katika wanachuoni wasiokuwa Hanafia wanaona kwamba wao kuchinja katika ile siku ya Idi ni faradhi, ni jambo la wajibu kwa yule ambaye anaweza, ni wajibu. Na kiuhalisia ukiangalia katika upande wa dalili utawakuta wale wanaosema wajibu wana nguvu fulani katika dalili, hasa hasa Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na chinja. Hii mufassirun wanasema wanhar ya hapa inakusudiwa udhiya hii ya Dhul-Hijja. Wanhar kwa maana hii nahar ya Dhul-Hijja. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masiku haya amechinja. Hadithi ya Anas, dhaha an-nabii sallallahu alaihi wasallam bikabshaini amlahaini aqranaini, Mtume alichinja kondoo wawili waliokuwa wazuri wenye pembe. Dhabahahuma biyadihi, aliwachinja hawa kwa mkono wake. Wasamma wakabbara wa wadaa rijlahu ala sifahihima, na akasema bismillah, akatoa takbira na mguu wake akaweka katika shingo zao, yani katika namna ya kuchinja. Na vile vile katika hadithi ambayo inaonyesha kwamba kuchinja wale wanaosema wajibu wako karibu zaidi, hadithi ya aliyoleta Imam Ahmad katika Musnad, kadhalika imekuja katika Sunan ya Ibn Majah, Mtume sasa anasema man wajada saa au si'atan, yote atakayepata ukunjufu, yani atakayekuwa ana uwezo, walam yudhahi, halafu asichinje, fala yaqrabanna musallana, basi asiukaribie yule musalla wetu. Yule ambaye ana uwezo wa kuchinja halafu hataki kuchinja, basi asije Idi kuswali. Hii kuonesha kwamba hili jambo lina nguvu, na ndio maana hata wale wanaosema sunna wanasema ni sunna ambayo imekokotezwa. Kuna maswali yamekuja ya maswali ambayo siku zote ni sema ni daira. Anasema swali la mwanzo, je, Arafa itakuwa ni Jumamosi au Arafa itakuwa ni Jumapili? Swali la mwanzo, ambapo swali hili kila siku lazima liulizwe. Katika maswali lazima yaulizwe ni haya: Arafa lini? Arafa ni Jumamosi au Arafa ni Jumapili? Swala la Arafa lini ni swala ambalo lina khilafu baina ya ahli ilm, ni swala ambalo lina tofauti tofauti iliyokuwa kubwa baina ya wanachuoni, na wote hawa wanakubaliana kwamba Arafa ni mwezi 9. Yani hata wale ambao wanaosema watu wafuate kule, yani wao pia vile vile wanafunga Arafa kwa mwezi 9, yani mwezi 9 wa kule kwa mahujaji. Na hawa ambao wanasema Arafa iwe ya hapa nyumbani, pia na wao wanaona kwamba ni mwezi 9 wa wapi? Wa hapa kwetu, kutokana na muandamo wa mwezi. Kwa hiyo ni swala ambalo lina khilafu, lakini aqrabu ila sawab, yani kauli ambayo ipo karibu zaidi na usawa, masala ya Arafa ni masala ya haji, yanafungamana na haji zaidi. Kwa hiyo watu hususan zile nchi ambazo zinaendana sawa na ile nchi, machomozo yao yako sawa na wale, basi Arafa kama mtu atafata ile kule ambayo mahujaji wanasimama, anaweza akawa amekaribia zaidi katika usawa. Hatuzungumzi kwamba ambayo watakaofuata kinyume cha hapo kwamba Arafa yao ni batil au vipi, kwa sababu ni masala ambayo wanachuoni wametofautiana. Lakini sisi tunazungumza aqrabu ila sawab, kwa sababu Arafa ni ismu zaman na ismu makan. Arafa ni sehemu ambayo watu wanasimama, ambao ni viwanja maalum vilivyokuwa kule Almamlaka Alarabia Saudia. Kadhalika Arafa ni wakati ambao wakati huu ni ule wakati wa mwezi 9 ambao mahujaji wanasimama kule katika ile sehemu ya nini, ya Arafa. Kwa nadhani hapo pako wazi zaidi, na mtu atakayekuwa amefata hapo atakuwa amesibu. Ama wale ambao wana machomozo tofauti na ile nchi, hawa anaweza akafuata ule mwezi 9 wa nchi yao na hakuna ishkalia. Ni jambo ambalo lina khilafu baina ya wanachuoni. Anasema kama una nia ya kuchinja huna uwezo ufanye nini? Na hili swali au jawabu, una uwezo maana usichinje, sababu Allah hawalazimishi watu katika ibada. Huyu anasema kuchinja lazima mnyama umuelekeze kibla. Inasunishwa unapochinja kumwelekeza kibla, ni katika mambo ya sunna, sio lazima.
Ni katika mambo ya sunna. Vile vile katika yule anayomchinja anatakikana awe ima mbuzi au awe ng'ombe au awe ngamia au awe kondoo. Na kondoo anatakikana awe ashafika miezi 6 na kuendelea. Kwa maana miezi 6 unaweza ukachinja kondoo. Mbuzi lazima awe amefika mwaka mmoja. Chini ya mwaka mmoja mbuzi huyo hafai kwa udhiya. Ng'ombe anatakikana awe amefika miaka 2. Kwa ng'ombe wa mwaka mmoja na nusu hafai kwa udhiya, lazima awe amefika miaka 2 na kuendelea. Ngamia anatakikana awe amefika miaka 5. Kwa hiyo ngamia ambaye hajafika miaka 5 hafai kwa udhiya. Kadhalika mbuzi na kondoo anatosha kwa mtu mmoja na wale ambao anawasimamia. Yani mathalan katika nyumba akichinja baba, maana wale wengine wote nao watakuwa washachinja, sila itakuwa imepatikana hiyo ibada. Na vile vile kama katika nyumba kunapatikana watu ambao wako katika hali moja, kwa maana chungu chao ni kimoja, wanaweza wakachanga alafu wakanunua mbuzi wakachinja watu kwa pamoja. Hiyo pia ahlul ilm wanasema inatosheleza. Lakini watu waliokuwa tofauti, viungo vyao tofauti, hata kama wamepanga nyumba moja, lakini hawa kila mmoja achinje kivyake. Almuhimu inatosheleza kwa yule mtu mmoja na wale ambaye anafanya anawasimamia chini, inatosha. Na katika sunna, wale ambao wanatarajia kuchinja hawatakiwi wakate kucha zao wala wakate nywele zao wakati haya masiku yalipoingia. Na hili ndio hivyo, mafunga ya Arafa unaweza kufuata kwa muandamo wa nchi yangu, tayari tushalijibu. Wengine wanasema funga imekuja mwanzo kuliko hija, hivyo watu wafuate mwezi wa muandamo. Haya masala mengine masala ambayo ya ushabiki zaidi. Funga imekuja mwanzo kuliko hija, funga masala ambayo hayajazungumzwa na mafukaha kwamba funga ilikuja mwanzo au hija ilikuja mwanzo. Yani hija haijaja mwaka huu, hija ipo tangu na tangu. Sasa unaposema kwamba funga imekuja mwanzo kuliko hija, wewe unataka kusema kwamba yani Mtume sana sana Makka, yupo Makka, watu wanaenda hija, hata hija kwake haijafaradhishwa, lakini watu wanafanya nini? Wanaenda hija. Hija tangu enzi za Ibrahimu alayhi salam. Kwa hiyo unaposema kwamba hija kwamba imekuja mwisho, kwa kufahamiki. Haya masala ya Arafa yako mingi, ndio kaida ya watu. Yani yale matendo yaliokuwa muhimu haulizi, watu wanaingia katika mizozo. Arafa ni lini? Yani hapa karibu kila karatasi Arafa ni lini? Arafa ni lini? Arafa mwezi 9. Huyu kauliza swali la faida, anasema je, mtu ambaye ana uwezo wa hija akawa hajahiji na alikuwa na uwezo, je, anapofariki akawa hajahijiwa anapata dhambi? Naam, anapata dhambi. Mtu ambaye alikuwa na uwezo ameacha hii nguzo anapata dhambi, na inawajibika kwa watoto wao wamlipie hili deni. Watoto wake katika kumfanyia wema mzee wao, basi waende hija kule kwa ajili ya kumtekelezea mzee wao. Naam, yani asipoenda watoto watapata dhambi kwa sababu ni katika uasi kwa wazee wao. Kama mtoto ana uwezo alafu hajamhijia mzee wake, anapata dhambi kwa sababu ni uasi kwa nani? Kwa mzee wake. Yani mzee wako atakumfanyia wema. Katika kumfanyia wema, yani Mtume swalla sallam alijiwa na bibi akamwambia, babangu ana hija lakini hakuhiji, je, nimuhijie mimi? Mtume akamwambia kwa jambo rahisi kabisa, je, baba yako ingekuwa ana deni, wewe ungemlipia deni? Akamwambia ndiyo. Akamwambia basi na haji ni deni la Allah, deni la Allah linastahili zaidi kulipwa kuliko deni la mtu mwingine. Kwa hiyo kadhalika, mathalan baba yako anadaiwa madeni, wewe una uwezo wa kuyalipa, hukuyalipa, utapata dhambi. Dhambi utaipata. Kwa nini usipate dhambi kwa haji usimwendee mzee wako wakati wewe unafanya nini? Una uwezo wa kumwendea. Ni vitu sawa sawa, ni madeni kama madeni mengine, isipokuwa hili deni linafungamana na Allah, haya madeni mengine yanafungamana nani? Na watu. Kwa hiyo watu wanatakana wafanye wema wazee wao kama wana uwezo. Anasema je, mnaweza kuchinja kwa kuchanga? Naam, kuchinja kwa kuchanga inafaa hasa hasa katika ng'ombe na ngamia. Yaani ng'ombe wanashirikiana watu 7 kwa kisheria wanachinja, na kadhalika ngamia wanashirikiana watu 7 wanachinja. Ama mbuzi haifai, isipokuwa katika ile njia moja, sura moja niliyo isema. Yaani mathalan ukachanga wewe na mzee wako, baba yako, kwa ajili ya mchinje ndani, hii inafaa kuchanga kushirikiana katika hii. Lakini watu ambao mko tofauti haifai kuchinja kwa ajili ya kushirikiana kwa nani? Kwa mbuzi. Kuchinja ni kwa ajili ya kushirikiana watu 7 ng'ombe na watu 7 ngamia, ama mbuzi mtu mmoja. Huyu anasema mgawanyo wa nyama iliyochinjwa udhiya inagaiwa vipi? Mgawanyo inagaiwa kwa wale watu wa nyumbani kwako, kadhalika majirani na kadhalika watu wa marafiki.
Na maana ile nyama iliyochinjwa una baadhi utakula, baadhi utawapa majirani na marafiki, na baadhi utawapa wale watu wako wa karibu. Hivi ndio ambao fukaha wanasema. Wengine mafukaha wanajikalifisha katika hilo, wanasema lazima iwe thuluth, unagawa mara tatu, lakini haijaja kwamba lazima ugawe mara tatu. Lakini hao watu imekuja katika hadithi kwamba Mtume sana sana alikuwa akichinja akala, yeye anakula na nyingine anawapa marafiki na majirani. Kwa hiyo hii inatakikana ukishachinja hizi, yani hii nyama igawanywe kwa hawa, lakini si lazima iwe sawa, kwa maana igawe mafungu matatu sawa, iende huku na huku. Haya ni masala ya kujikalifisha. Anasema yule ambaye anachinjia watu anapata thawabu kama yule anayechinja? La, ni ibada mbili tofauti. Anayechinja maana yake hii ni kazi, kwa hiyo atapata ujira kwa bosi wake yule ambaye anamchinjia. Ama huyu anayechinja kwa ajili ya Allah, huyu ndio ambaye ana thawabu. Na ndio maana katika fiqhi, ikiwa kama umempa mtu akuchinjie, hutakiwi ujira wake katika kile kichinjwa umpe, haitakikani. Sijui tufahamiana, hadithi ya Ali imekuja, yaani ukamwambia we chinja, alafu we utatoa umo umo chako, haikubaliki. Lazima umpe ujira katika kitu chengine ambacho kiko nje ya kile kichinjwa, sababu hichi kichinjwa kishakuwa tayari ni cha udhiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.